Nilikuwa napata comment nyingi sana, watu ambao viungo vinauma, uchovu mwilini pamoja na kadhalika. Kitu cha kwanza watu wanashindwa kujua, vyakula watu wanavyokula asilimia kubwa vinakuwa na sumu na zile sumu zinashindwa zitoke vipi. Kwa hiyo inapelekea hata mzunguko wa damu unakuwa ni slow tofauti na inavyotakiwa, kwa zile sumu na zilizoko katika mwili, na kutokana mfumo automatically wa mzunguko wa damu sio mzuri, lazima viungo vyako viume, kwa sababu ile ni misuli inapokuwa imekakamaa lazima ikuletee shida katika mwili wako. Na ndio maana huwa ninapenda kuwashauri kila siku, ukijijua wewe uko nyumbani, ukijijua uko mazoezini, ukijijua uko ofisini, jitahidi sana kutengeneza tangawizi, japo kila siku unywe tangawizi hata kikombe kimoja. Tangawizi ni dawa moja inayotoa sumu mfumo wote wa mwili. Lakini pia ukitaka kutoa sumu kwa haraka zaidi, changanya tangawizi na magome ya mkorosho, fanya kunywa. Hii ni dawa moja nzuri sana ambayo inawasaidia na hata wale wakina mama ambao wanakuwa viuno vinakuwa vina shida, wa baba viuno vina shida. Kwa kifupi, mwili mzima unakuwa unajisikia ni mzito, unauma, una uchovu. Hiyo ni dawa nzuri sana, itakusaidia ndani ya siku 7 mpaka 14. Lakini pia ni vizuri kama unapata mazoezi, unapata muda wa kufanya mazoezi kidogo, ile huwa inashtua damu na kufanya mzunguko wa damu uwe katika mfereji au mtiririko mzuri. Lakini vile vile mimi nilikuwa nataka kuwaambia tujitahidi vyakula ambavyo vinakuwa na sumu, maana hatuwezi kuvikwepa, tujitahidi kupunguza, na kama unakula jaribu kutumia mbinu hizi za kukusaidia wewe kutoa sumu mwilini. Lakini vile vile kama utapata matango utapenda kula, yatakusaidia. Lakini kitu kikubwa kabisa, tengeneza tangawizi ambayo haina sukari, huwe unakunywa, itakusaidia kabisa. Mimi The King Genius nimependa kuwafundisha dawa hiyo ili iwe faida kwa wote, ujue jinsi gani unaweza kutoa sumu mwilini. Lakini kubwa zaidi, kama utapata muda wa kufanya mazoezi, itakusaidia kwa ile jasho ambayo itatoka mwilini mwako.